Yangu. Well, Mama Dangote baada ya kuiona yangu, naona kama nataka kukata rufaa ya kwake kozi yangu. Sasa alipokutana na hilo balaa langu, anataka kujaribu balaa langu, okay. Naomba nikuache balaa. Kwa hivyo. Sasa mama, uko busy kuishangaa baada ya kwanza kuwa mkuvalisha.
Kubwa.
Nikampa na no. You know, Platnumz like that's my set. You know, show them what we got. Sija tena hii, nirudi tena hii. Video. Not creative.
Komenti za wadau zimekuwa tofauti sana baada ya hii video ambayo ameweza kuiposti mama yake na Diamond Platnumz akiwa na Diamond Platnumz. Sijui ni kama bei gani hapo. Mimi sio mtaalamu wa haya mambo ya dhahabu, mavyeni vyeni, masaa, sio mtaalamu sana. So kwa wewe ambaye unaweza kuwa ni mtaalamu, unaweza ukatuambia pia kwenye sehemu ya comment kuhusiana na bei ambayo inaweza ikawa imetumika hapo kwenye kung'arisha hayo mabling bling ambayo ameyavaa mama yake na Diamond Platnumz pamoja na Diamond Platnumz. Sasa mimi nataka turudi kwenye comments za wadau. Unajua jambo jema likifanyika kuna watu watapongeza, lakini pia hawakosekani watu wa kuzodoa. Sasa sijui na uko upande gani baada ya mama yake na Diamond Platnumz kuweza kuvalishwa gharama ya vitu kama hivyo. Nikwambie moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya watu wengi sana wakimsema Diamond Platnumz na familia kama familia tuliona imesitisha hilo jambo ni baada ya kuwepo na baba yake, yani Mzee Abduli. Mzee Abduli alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao anafanya interview nyingi sana na anazungumza sana kuhusiana na kwamba hasaidiwi na Diamond Platnumz. Na baadaye mama yake na Diamond Platnumz aliweza kuweka mambo hadharani, lakini pia Diamond mwenyewe aliweka mambo hadharani na kusema kwamba baba yake mzazi sio Mzee Nasibu Abdul. Sasa lile swala la kumsema Diamond Platnumz hamsaidii baba yake na vitu kama hivyo likawa limeishia hapo, na baadaye mambo yakawa yameisha, watu waliongea, lakini mama aishasema wewe sio baba mzazi wa Diamond, basi hilo nalo limeisha na limepita. Na ndio maana kwa sasa watu wengi wamekuwa hawazungumzi kwamba Diamond Platnumz kamtelekeza baba yake. Yaani leo hii hata Mzee Abdul akiongea chochote watu hawamzingatii kwa sababu mama kaishakanusha, mtoto kaishakanusha, kaishasema kabisa kwamba hapa huyu sio baba wa Diamond Platnumz, wewe ni nani uendelee. Hasa comment za wadau kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea ni cha ajabu sana. Kwanza watu wanapenda kucomment negative sana. Kuna huyu mmoja amesema Diamond na pepo yake, nani kama mama? Hakuna wa kulinganishwa. Mama ni mama, atabaki kuwa mama. Mungu awajalie wamama wote kwenye hii ardhi. Hata nikukumbushe moja kati ya kauli ya baba yake na Diamond Platnumz alisema kwamba sijui Diamond kafanyiwa nini na mama yake, kwa sababu kila kitu ambacho mama yake anakisema yeye anakifanya. Nadhani utakuwa unakumbuka hiyo interview ambayo tuliweza kufanya na Mzee Abduli, na akawa amesema kuna kitu ambacho Diamond kafanyiwa na mama yake, ndio maana Yani chochote kile ambacho anakifanya basi lazima amshirikishe mama yake, na amekuwa akimhudumia mama yake 100% kuliko hata baba yake, ambapo zamani tulikuwa tunajua kwamba ni Mzee Abduli ndio baba yake. So baada ya hii video kumekuwa kuna comments nyingi sana ambazo watu wengi wamezungumza kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Wakupongeza kama hao wameweza kupongeza kile ambacho Diamond ameweza kukifanya, lakini pia kwa wengine wameweza kutoa comment ambazo ni negative na wamekuwa wakizungumza negative sana. Yani wametukana kwenye comment hizi kuhusiana na mama yake na Diamond Platnumz kuvalishwa hizo vyeni na vitu kama hivyo. Lakini pia Shilole ni mmoja kati ya watu ambao tumeona hapa wameweza kutoa comment kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya kwa mama yake mzazi, na wengi wamesema nani kama mama. Yani kila mmoja ameweza kupongeza kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya. Kuna mwingine kasema uganga huo, yani watu kuna wengine tu mambo ya Freemason na nini, unajua yani watu wanazungumza sana. Mimi natamani nizisome hizi comment, lakini zimekuwa zina uzito sana mpaka sometime unaogopa kuzisoma. Kuna watu wana comment jamani, lakini pia na wewe unatakiwa ucomment hapo, lakini usicomment ubaya jamani. Diamond ndio hivyo tena, kaamua kuonyesha upendo kwa mama yake. Mwingine amesema kwamba hapa Diamond anawafundisha wasanii wengine waonyeshe upendo wao kwa kina mama wao, kwa sababu mama ndio kila kitu, si ndio? Mwingine ameonyesha wazi kabisa kwamba anachokifanya Diamond Platnumz anaonyesha wazi kabisa nguvu yake ya pesa inamtegemea mama yake, kwa sababu mama yake inaonekana ndio mshauri mkubwa wa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Mwingine kapongezwa kwa kusema kwamba hivi kwa nini wanaume hawapendwi na watoto wao kama kwa kina mama. Amejibiwa na watu wengi sana. Mwingine kasema kwamba hakuna kama mama na wapenda sana. Lakini mwingine akasema kwamba kasema mama Dangote, akaweka. Mwingine kasema kwamba kama unajijua unamkubali mamako weka comment hapo. Mwingine akasema mama Dangote hapo anajiona kama kitoto cha 2000, kupendwa raha bwana. Mwingine akasema vijana tutafuteni hela kwa vyovyote vile, raha sana, mashallah kuwa na mtoto mwenye pesa. Mwingine akasema true love is from mama, mnamuelewa Diamond Platnumz. Mwingine akasema mama Simba. Mwingine akasema walikuwa wanajiuliza wapi Diamond Platnumz huwa anamtegemea mama yake. So hizi ni comment za watu. Mama Dangote, mama soma ujumbe wangu. Wengine wanaanza kuomba maokoto pia kwa mama yake na Diamond Platnumz. So kitu ambacho watu wengi wameweza kuonyesha hapa ni kupongeza kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa mama yake, lakini pia mwingine wamesema wapi Uncle Shamte? Wengine wameendelea kuonyesha upendo. So ni moja kati ya kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana kuona Diamond Platnumz amefanya jambo hili kwa mama yake. Of course ni story kubwa sana kwa msanii kama Diamond Platnumz kuonyesha. Ni wasanii wachache ambao wamekuwa na wazazi wao kama Burna Boy pia, ambaye yeye amemfanya kabisa kuwa meneja mama yake. Of course tunafahamu hilo, lakini pia kwa Diamond Platnumz imekuwa tofauti sana kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akionyesha wazi kabisa kwamba anamkubali mama yake kuliko kitu chochote. Hii ni video ambayo imepata comments nyingi sana za watu wakipongeza kile ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz kwa mama yake mzazi, kutokana na hizi zawadi ambazo ameweza kumpatia. Sijui ni zawadi zinaweza zikafika kiasi gani, bei gani, lakini ni zawadi ambazo zimewagusa watu wengi sana. Hapa unaweza ukaona kabisa kwamba kuna kitu unaweza ukanunua au ukajenga kabisa. So ni moja kati ya story kubwa sana ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Wewe pia una nafasi ya kuniambia kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz kwa mama yake kwa kumzawadia vitu ambavyo ameweza kumzawadia na gharama ambazo zinasemekana kuwa zinaweza zikawa zimefikia hizo. Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.